Lau Yusufu kwa nduguze walichomfanyia asingelikuwa mwenye kujitosha, manake angelipiza kisasi, lakini la, hakufanya hilo. Wangapi leo hii tuna ndugu zetu tumewaangamiza, hatujawasamehe. Kwa nini? Maisha ya Qur'ani ni maisha ambayo Mwenyezi Mungu anatutaka tuwe ni wasamehe. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, khudhil afu, Muhammad, samehe, futa kabisa. Mangapi wamekufanyia Makuraish, mangapi wamekutendea, lakini wasamehe. Leo umeambizana na ndugu yako kwamba tusizikane, lakini leo hii inawezekana baba na mwanae wameshaapizana tusizikane, lakini inawezekana leo hii kuna familia ya mume na mke haisemi na wameshaapizana na wameshapelekana mpaka mahakamani, wanavurugana. Subhanallah. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anaelekezwa na Allah kuhusiana na maisha ya Qur'ani, lakini pia na maisha ya kwake yeye. Enyi ndugu zangu, niwahusie sana pamoja na kuhusia nafsi yangu. Yusufu aliwaambia ndugu zake, mimi ndiyo Yusuf yule, sijawasahau nyie ndugu zangu. Wasamehe ndugu zako, kwani maisha ya Kiqur'ani yanatutaka tuwe wasamehevu. Na ndiyo maana Mtume alikuwa akisema na kuomba dua, Allahumma inni as'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie mimi na wewe tuwe ni watu wenye kusikiliza maneno, lakini pia na kuyafanyia kazi.